Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Jamii imetakiwa kutoa ushirikiano pindi inapotokea mtuhumiwa wa kesi yoyote inayohusu tabia chafu ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ili kusaidia kukomesha tabia hiyo. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Singida, Dr. Fatuma Mganga, ikiwa ni katika kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili iliyofanyika katika ukumbi wa TIA mjini Singida. Akiongea kwa niaba ya mgeni rasmi, Katibu Tawala Msaidizi Mkoa wa Singida, Steven Pancras, anasema
Kubwa zaidi ambacho mnapaswa ninyi ambao mko katika field hii ni kujikita kwenye eneo lile mliolisema sana sana la changamoto kuhusu ushirikiano inapotokea kwamba kuna mtu ametendewa, aidha awe mtoto awe mtu mzima. Kikubwa sana sana ndio hicho hicho, na hivi vitu vimeleta uhasama katika mafamilia, katika jamii, kwamba mtoto wa fulani amesingizia kubaka, mtoto wa fulani ni mchongo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mnapaswa muende nacho ili kuweza kuleta impact ya ili swala kuweza kuisha, kwa sababu mkishirikiana ina maana kwamba mtapata mtu kamili aliyetenda lile kosa, akiadhibiwa, jamii ndio itaweza kujua kwamba kweli kumbe kufanya hivi ndilo kosa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni pale mtakaposhirikiana kwamba huyu ametenda kosa kweli kweli, linapoanza kutokea tu kwenye jamii, baadaye likaenda kwenye kufichwa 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 kufichwa, baadaye inaonekana kwamba aliyeliibua alikuwa na nia ovu. Kwa hiyo ndani ya jamii unakuta tayari umeshajengeka uhasama ndani ya familia. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa zaidi nyinyi mjikite kwenye changamoto ya nini, kwa nini kesi zinaisha kisirisiri wakati tayari pengine mtu ameshafanya nini, ameshaathirika. Baada.
Tumekuwa tukipokea sana kesi hizi, ukiacha kesi ambayo inaongoza za changamoto za ardhi, lakini kesi za kubaka ni nyingi sana kwa mkoa wa Singida toka nimewasili hapa. Niwaombe tu sana dawati la jinsia na ustawi wa jamii kusimamia vizuri hizi kesi.
Tukiwa kama mkoa katika hii siku 16 ambayo tumefanya matukio mbalimbali kwenye jamii, ikiwemo tumefanya mikutano ya hadhara, tumezungumza kupitia vyombo vya habari katika kupinga haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Na leo ni siku ya kilele ambayo tuna mdahalo katika mkoa wa Singida hapa juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na namna gani tunafanya katika kumaliza au kupunguza haya masuala ya kijinsia kwa wakati unaokuja. Asante. Shirika la STL ni shirika ambaye limejikita kupinga mila potofu. Ukisema mila potofu tunamaanisha kwamba ni kupinga ukeketaji, kupinga ndoa za utotoni, kupinga ndoa za kulazimishwa kuolewa, kupinga mimba za utotoni. Lakini katika takwimu iliyotolewa na Tanzania Health Demographic Survey mwaka 2016 tulivyoanza harakati zetu, takwimu zilikuwa ni asilimia 31 kama masuala ya ukeketaji. Lakini sasa hivi unaona zimepungua mpaka kufikia asilimia 20 kwa wanawake wenye umri wa miaka 15 mpaka 49. Sasa hivi wamebadilisha mbinu ambaye hasa hasa wanasugua ile sehemu ya ndani ya mtoto. Wanasugua kwa kutumia majivu, kwa kutumia ndulele mpaka ile sehemu inaisha, na mwisho wa siku wanamalizia kwa kubinya na kidole. Kwa hiyo unaona sasa kwamba ni namna gani yule mtoto wa kike anapitia yale machungu makubwa. Na lengo lao kufanya hivyo, maana yake tayari wakifanya hivyo mtoto mdogo, maana yake wanaamini kwamba hawezi kutoa taarifa wala hawezi kuripoti popote. Na hilo swala sasa hili linafanyika kwa siri ambayo wanafanya mama na mashangazi au na bibi na ule ngaliba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakifanya hivyo, maana yake kwamba huyu mtoto anakuja kukua, wanakuta tayari ile mila zao tayari wameshazifanya nini? Wameshazitekeleza. Lakini mtoto mwenyewe anakuwa hajui kama yeye tayari ameshafanya hicho kitendo.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.